Asante sana Mr. Speaker. Mimi kama Kamau wa Kisumu nitaongelea hizo mada na sitatoka nje ya mada. Kwanza nitaanza na wenye walaingia kwa hii serikali ya broad based government, ambaye mmoja wao alikuwa Ali Hassan Joho, Wycliffe Ambetsa Oparanya, John Mbadi na huyu wa Siaya anaitwa nani? Opiyo Wandayi. Nasikia Wajaluo wanasema wako serikali ya William Samoei Ruto. Mmeingia kwa mlango ya nyumba. Hakuna hata Mjaluo mmoja ambaye ni CS kama mjui. Opiyo Wandayi ni Mluya, umewahi sikia Jaluo anaitwa Wandayi? Hiyo ni ukweli. Enda ufanye research yako. John Mbadi ni Mkuria. Enda ufanye research yako. Enda ufanye research yako. So mimi nashangaa sana kama Wajaluo wanapigania alizaliwa kwa serikali. Mko kwa serikali gani? Hakuna Mjaluo mmoja ni CS hata moja. Wakikuyu hapa wako na CS 9 na PS kama watatu. Na wanaimba one term, one term. Na nyinyi Wajaluo hata mnasema pia Wandayi na John Mbadi na hawa pia si Wajaluo. Na mnasema two term. Kwani nyinyi mnafikiria nini? Mnafikiria nini? Mliangalia barabara zenu pale. Ile ya Homa Bay ambayo imepigwa lami, ile lami yenye wakina nani walikuwa wanakimbia.
Hiyo ndio ilitupea
Hiyo lami na hii lami ya Central, lami mzuri iko wapi?
Central. Hiyo ndio ilitupea
Mimi nahurumia Mjaluo sana ambaye sasa hivi anasema two term, na kuna wale Wajaluo sasa hizi wako kwa mochari. Kwa hii rali ya Linda Mwananchi. Kuna wale Wajaluo sasa hizi wako mochari.
Jaluo wa Nairobi.
Kuna wale mapolisi walipigwa Wajaluo sasa hivi wako mochari. Wamepigwa na wakina nani? Opondo Kaluma, mali yako. Opondo Kaluma anaweza ongea na hawezi tishiwa, hawezi shikwa.
Hiyo ni Pindra.
Opondo ni goon ama si goon?
Pindra.
Huyo ni goon namba moja.
Ah, hapana.
Huyo ni goon namba moja. Juu yeye ndio chairman wa goon. Na mimi naomba hivi, kwa hii one term tuko na maloya. Lawyer Babu Owino, Opondo aingie ndani. Lawyer James Orengo, Wanga aingie ndani. Lawyer Sifuna aingie ndani. Mniambie nyinyi watu wa two term mko na lawyer gani? Kama hata leo hii unasifu Oburu, Oburu amefanya course gani? Haujui? Amesoma nini? Oburu amesoma nini?
Party leader.
Huyo Wanga amesoma nini? Opondo Kaluma amesoma nini?
Party leader.
Kwa hii one term yote, ukitaka kujua wakati Raila alikuwa anapeleka hot air, wenye walisoma kama nini walikuwa wakina nani? James Orengo ndiye alikuwa.
Oh yes, hot air. Kumbe unajua ni hot air.
Orengo hata Otiende amemshinda lo.
Mnanisikia vizuri? Anyang' Nyong'o, hawa ni malawyers. Na wote wako one term. Wewe unasema two term na tuko na wewe hii Jacaranda, hatuna kazi na wewe, badala tukue one term wewe pia upate kazi. Wewe ambao unasifu Ruto, wewe unajua Ruto kushinda huyu Mkale ambaye anasema one term. Wewe unamjua kushinda huyu Mkale. Wewe unasifu Ruto kama nani? So Mr. Speaker, namaliza nikisema hivi. Saa hizi mahali tuko, Rigathi Gachagua huyo ndiyo mtoboaji ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Mpende msipende. Rigathi Gachagua ndio mtoboaji. Leo hii mko hapa Mr. Speaker. Wewe unajua wewe ndio nyeshe huko. Wewe hii tuko hapa. Tuko hapa. Ngoja, ngoja.
Hapana.
Hawezi nijibu mimi pia.
Hapana.
Hawezi nijibu.
Mano ya mayach.
Sana yale kama nini?
Apologize. Mano ya marach.
Ayapolo le leo hapo.
Mano dak.
Mbona yeye anako? Mbona yeye anako?
Nyamaza. Nyamaza.
Bwana wewe kurekodi. Anayekolea nani?
Sasa usinyamaze. Mano ya marach kuom dhako.
Bwana Spika na wewe bwana wewe iko na bwana.
Bwana nyako no.
Wewe iko na ile.
Anyalo maiki no sani.
Ken tulia.
Ken.
Ken.
Zitaharibika hizi.
Ngoja tu mimi pia niongee.
Hizi vitu zinaharibika. Ah, wachana mchezo. Kama usonga hivyo. Kama usonga hivyo. Sawa. Simutulie kama usonga huko. Wewe order, order.
Kubwa sana.
Wewe Masai.